Na kusabai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Haleluya, kwa kuwa Mungu anatupenda. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka siku ya leo, tukapate kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo alikuwa ameandaa ili tukapate kusikia. Fungua nafsi yako, fungua roho yako ili Mwenyezi Mungu akazungumza na sisi kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba uko salama, naamini ya kwamba utaungana pamoja na sisi. Teua dakika zako chache ili tukapate kusikia kutoka kwa huyu Mungu na kupitia kwa mtumishi wake ambaye amemwandaa siku ya leo.
Ni furaha yangu mtazamaji wangu. Mungu wetu mwaminifu amekujalia kuona asubuhi ya leo. Ni mimi wako Pastor Florence Ndolo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi nzuri hii ametuwezesha kupatana mimi na wewe. Karibu na karibu sana kwa kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Nikisema ni asante kwako kwa kukichagua hiki kipindi. Ninaamini ya kwamba kimekuwa kipindi cha baraka kwako, kimekujenga kiroho, na zaidi ya yote kuchagua runinga tuipendayo ya Undugu TV. Na tuombe. Nina wingi wa furaha na shukurani Mungu wetu kwa asubuhi njema, siku mpya ambayo umetuwezesha kuwa hai. Neno lako takatifu niendapo kuinena, tuzungumzie kupitia kwa Roho wako mkufunzi kwetu, na utusaidie kuelewa mausia yako sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Katika kitabu cha Mhubiri 3, mstari wa kwanza kuendelea. Naomba leo tujifunze mipango ya Mungu kwetu wa Kristo. Mipango ya Mungu kwetu sisi kama kanisa, sisi kama Wakristo. Mipango ya Mungu kwetu ni ya ajabu. Mipango ya Mungu kwetu hakika, mpenzi mtazamaji, ni ya ajabu. Hakuna binadamu yeyote, hakuna na hata waionekana bali ana uwezo wa kuipangua mipango ya Mungu kwako. Mipango ya Mungu kwetu alipanga mwenyewe na anajua nyakati na majira. Ni Mungu anayejua nyakati na majira, na ndio tunasoma katika kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi. Wakati wa kulia na wakati wa kufa. Kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Mipango ya Mungu kwetu ni mipango ya ajabu, na alichokipanga Mungu hakuna wa kupangua, hakuna wa kupangua. Tangu mwanzo hakuonekana na hatawahi kuonekana. Ndio mstari wa kwanza umesema kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nyakati tunamoishi ni wakati wa rehema, na Mungu wetu ni mwaminifu. Injapokuwa mambo pengine unaweza niambia mchungaji amebadilika kidogo ama sana, Mungu mwenyewe anajua yote.
Na mipango yake kwetu ni timilifu. Anatujali, anatupenda, anatuwazia yaliyo mema. Ni Baba yetu nasi tu watoto wake. Ndio maana akasema kwa kila nyakati, kwa kila wakati na kila wakati, kwa kila kusudi, kusudi chini ya mbingu. Kwa kila wakati Mungu ana mipango yake, anayo kusudi, na hakuna jambo ambalo linaweza tendeka kwa kiumbe yoyote yule ambayo Mungu hawezi elewa. Bwana wetu na atusaidie sana mtazamaji wetu. Unaponitazama na kunisikiza, naelewa vizuri sana huenda unapitia mapito magumu. Pengine unaweza kuniambia mchungaji, maisha yangu yamekuwa ya kilio, mapito yangu yamekuwa ya kilio. Shukuru Mungu amekujalia kuwa hai asubuhi ya leo. Shukuru Mungu amekuwezesha kuona siku mpya. Ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako na kuwazia mema, si kwa leo tu, kila wakati. Na mpango ama mipango aliyo nayo kwa ajili ya maisha yako ni mpango mzuri wa mafanikio, ni mpango mzuri wa furaha. Jipe moyo, usikate tamaa mpendwa, kwa sababu wakati ama nyakati ziwe ngumu zibadilike, Mungu wetu kamwe abadiliki na nyakati. Mungu wetu kamwe abadiliki. Ni Mungu ambaye anatujalia mazuri. Mstari wa 4 unasema wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kumbuka kila jambo kuna majira, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mungu anajua unapopitia wakati wa kulia, anawe kila wakati. Atakuwezesha kushinda, atakuwezesha kwa mapito yako, atakuwezesha kuendelea na mbele. Mpendwa mtazamaji wangu, usikate tamaa, usikate tamaa, mwamini Mungu ukijua ya kwamba wakati wa kulia anaye. Tunaacha na wapendwa wetu, mioyo yetu inafunjika, tunapata mahuzuni, hata wengine wanatoa uamuzi ya ufumbafu. Mpendwa mtazamaji, yeye Mungu aliweka wakati wa kulia, ndiye Mungu aliweka wakati wa kucheka, kwa sababu huwezi lia na kila wakati. Kuna wakati wa Kucheka pia. Kuna wakati wa kufurahia. Kuna wakati Mungu ataiweka tabasamu usoni mwako, moyoni mwako ataujaza na furaha. Kwa kila wakati ama kwa kila wakati Mungu ana kusudi yake. Mungu ana kusudi yake. Mstari wa 5 unasema, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe. Kuna wakati wa kutupa mawe, kuna wakati pia wa kukusanya mawe. Wakati pengine unasema maisha yako yamekuwa hohehahe. Wakati wa kurusha mawe, kila ukishika hii inakuponyoka, kila ukikusanya zinatoweka. Pengine unaniambia mchungaji, nilipanga mpango huu, mambo ikaharibika. Nilifanya haya, nilifanya yale, na mambo hayakwenda sawa. Usihofu. Kuna wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya. Wakati wa kukusanya. Mungu wetu ni mwaminifu. Bila shaka atakupa wakati wa kukusanya tena, na kilichoibiwa na mwovu Ibilisi utakipata maradufu. Kilichoibiwa na Ibilisi bila shaka utakikusanya tena, utakipata tena, na mambo yatakuwa sawa. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Ni mara ngapi umepoteza? Ni mara ngapi umepoteza? Wakati wa kupoteza ukikujia, usikate tamaa. Usikate tamaa. Kumbuka Ayubu. Mungu alimjalia kuwa na mali, lakini wakati wa kupoteza ukamjia, akapoteza watoto wake, akapoteza mali yake yote. Na Ayubu akasimama na ujasiri na akasema, kwa muumba wangu nilitoka uchi, nilikuja uchi, na uchi nitarudi. Bwana na akusaidie ukijua ya kwamba wakati wa kukusanya tena bado hupo, wakati wa kuweka bado hupo, wakati wa kupoteza ukikujia, usife moyo. Jua ya kwamba kuna kusudi lake Mwenyezi Mungu. Kuna wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Kuna wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Huu wakati wa kurarua ni wakati gani? Wakati wa kurarua ni wakati gani? Wengi wetu wameharibiwa na marafiki zao, wakidhani ni marafiki wazuri, wamewapotosha na mambo yao na maisha yao ikawa si sawa machoni pake Mwenyezi Mungu. Ulikuwa mtoto mzuri, mwanarika wa kutumainiwa, Mama, baba wa kutumainiwa. Lakini kwa sababu ya kujihusisha na marafiki wabaya, mambo yako yakawa si sawa. Biblia inatuambia ya kwamba kuna wakati wa kurarua, na huu ndio wakati wa kukataa ushirikiano wako na waovu, ushirikiano wako na watu wasio wa Kristo, wasiomcha Bwana, kwa sababu huu wakati wa kurarua ni wakati wa kukataa dhambi. Ni mara ngapi unashirikiana na waovu? Shukuru Mungu, Roho Mtakatifu mkufunzi kwetu anatusaidia kuelewa marafiki zetu na kutufunulia zaidi na zaidi. Je, mtazamaji wangu, uko tayari kurarua na kuachilia mambo yasiyompendeza Mungu? Kwa sababu ukiendelea na maisha ya kujipendekeza kwa waovu, maisha yako yatazidi kuwa mabaya. Kuna wakati wa kurarua, kutupa na kukataa. Kumbuka wakati upo wa kushona, wa kushona. Bwana na akusaidie. Wakati wa kushona, ushone na hekima, ushone na ufahamu. Biblia inatuambia ya kwamba safari ya wokovu imejawa na majaribu na mateso. Safari ya wokovu imejawa na majaribu na mateso. Kwa mfano, tunamjua vizuri sana shujaa wa imani Yusufu. Katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 21 kufikia wa 23. Hakika Yusufu aliteswa. Hakika Yusufu alipitia magumu, lakini alijua ya kwamba anaye Mungu aliye upande wake. Mipango ya Mungu kwetu hakika ni ya ajabu na ni timilifu. Anatuwazia mema. Ndio akamwambia mtumishi wake Yeremia, nina mipango mizuri kwako na kuwazia yaliyo mema kwa kila wakati. Bwana na akuwezeshe mtazamaji wangu ukijua ya kwamba Yesu Kristo mkombozi wetu alipitia magumu, alipitia magumu na yote akayashinda nguvu. Nasi katika kitabu cha Waebrania anatuahidi ya kwamba kwa sababu ni Mungu aliye na mipango mizuri kwetu, atatuwezesha kuyashinda yote. Atatuwezesha kuyashinda yote. Yeye ni mwaminifu, anatujua vizuri sana, anatuelewa. Mpendwa mtazamaji, unapoendelea na shughuli za leo, Bwana na akutangulie. Bwana na akuwezeshe kwa mapito yako, ukijua ya kwamba anao mipango mizuri kwa ajili ya maisha yako. Kaa maisha ya kumtumainia yeye pekee, mpende na utende yaliyo mema, maisha ya utakatifu. Bwana na akutende wema na akuongoze kwa njia zako.
Na tuombe. Baba yetu, pokea sifa na utukufu. Fuatilia neno lako takatifu. Roho yako mkufunzi akatuwezeshe kuishika na hata kuifunga mioyoni mwetu, tukaitende na kuitekeleza sawa na mausia yako, sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na hata kuamini. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu anasema kuwa ni upanga mkali, mbele nyuma unakata, una makali mengi sana. Naamini ya kwamba tumesafishwa nafsi zetu na roho zetu zimeweza kuweza kulainishwa katika njia inayofaa. Naamini neno hilo litakuwa la msaada sana katika maisha yetu. Na kushukuru mtazamaji kwa kusimama pamoja na sisi, kwa kuwa umekuwa wa msaada na umekuwa baraka kwetu. Mungu akubariki kwa kuteua wakati wako. Mungu atembee pamoja na wewe, kwani umekuwa wa baraka kwetu sana. Na hitaji la nafsi yako Mungu akakutumizie. Sina mengi hadi kesho majaliwa. Kwa heri ya kuonana.